Kuna aina ya matendo ambayo ukiwa unaendekeza na kuyafanya kwenye maisha yanakukosesha furaha kabisa. Na moja ya matendo hayo ni kuwa na hasira. Watu wengi sana wamepata shida sana kucontrol hasira zao. Hasira tunasema ni pale unapojaribu kuelezea kutokuridhika kwako kwenye jambo fulani. Kwa hiyo tunasema ni ile expression of dissatisfaction. Una express dissatisfaction yako. Expression of dissatisfaction. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hujaridhika ambacho unakifanya ikiwa ni sehemu ya kuonyesha kwamba hujaridhika kile kitu. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amekufanyia kitu ambacho huridhiki nacho, kwa hiyo unatumia hasira kama sehemu ya kuonyesha. Mtu anaweza akawa amekufanyia kitu fulani ambacho unaona labda kimekudhalilisha au amekuonyesha dharau. Kwa maana yake pale unatumia hasira. Na kwenye hasira tunasema kuna mambo mawili yanatokea. Kuna hasira ambazo watu wanajielekezea wenyewe, na kuna hasira ambazo watu wanawaelekezea watu wengine. Watu wanaojielekezea wenyewe hasira ni kama vile ambavyo mtu akishakuwa na hasira sasa anaamua labda kujipiga, au anaamua unakuta hali, anaamua kutokujipenda. Kwa mfano, umeshakutana na watu ambao wakikasirika, wakiwa wamekasirika labda mwenzi wao amewakasirisha, siku hata kupendeza hawapendezi, au bosi wao amewakasirisha, hata hawavai tena vizuri ofisini, kwa sababu wanajielekezea zile hasira wao wenyewe. Na athari ya kujielekezea hasira wewe mwenyewe ni kwamba baadaye unaweza ukajidhuru. Kuna watu wengi sana ambao kwa sababu ya kujielekezea hasira wao wenyewe baadaye walikuja wakajinyonga, walikuja wakanywa sumu pengine, lakini baadaye wanaacha noti, wanasema kwa sababu nilikuwa nimekasirika kitu fulani 1 2 3 kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo kuna ile aina ya watu wanajielekezea wao wenyewe. Lakini eneo la pili ni kwamba wanaelekezea mahali pengine. Kuna watu ambao wanaelekezea mahali pengine. Hapa kuna maeneo mawili. Wanaweza wakaelekeza kwenye vitu au wanaweza wakaelekeza kwenye watu. Kuna watu ambao wakiwa na hasira kwenye vitu unakuta anavunja vitu. Mtu anavunja TV, anavunja vikombe, au unakuta anabamiza mlango. Ni namna tu ya kuonyesha kwamba amekasirika. Mwingine anakimbiza gari ovyo ovyo, anajaribu tu kuonyesha kwamba amekasirika. Lakini anaweza akaelekezea hasira kwa watu. Hapa anaweza akampiga mtu, anaweza akamsukuma, anaweza akafanya kitu fulani, vitu vya namna hiyo. Sasa tunasema kwenye maisha ukiwa ni mtu ambaye una hasira sana, huwezi ukawa mtu mwenye furaha. Hasira na furaha ni kaskazini na kusini, haviendi pamoja kabisa. Ndio maana watu kadhaa walikuja na tafiti zikaonyesha formula ambayo unatakiwa kuifahamu inapofika kwenye swala la furaha. Kuna mtu mmoja anaitwa Jack Canfield. Jack Canfield yeye aliwahi kuandika kwenye kitabu chake cha The Success Principles kanuni moja nzuri sana, ambayo hiyo kanuni inasema 90 plus 10 is equal to 100. 90 kujumlisha 10 unapata 100%. Sasa yeye akasema 90 hapa inasimama badala ya reaction, 10 inasimama badala ya events, na 100 inasimama badala ya outcome. Kwa maneno mengine ni nini? Ili uwe na matokeo ya kuwa na furaha 100%, kuna vitu viwili lazima vichanganywe. Kwanza, kutakuwa kuna 10% ya matukio ya kila siku. Watu wanafanya nini? Watu wanasema nini? Umekosa kazi, au na hela, umetukanwa, umedharauliwa. Hiyo yote inabeba 10%. Si uchumi ni mbaya, si vitu gani? Yote inabebwa kwenye 10%. 90% iliyobaki inabebwa na reaction yako. Wewe unaitikiaje ile tukio lilivyotokea? Ni kweli mtu kakutukana, ni kweli mtu kakusema vibaya, ni kweli mtu kakudharau. 90% ni mwitikio wako. Kwa maneno mengine, ukija kuangalia hii hesabu, matokeo ya furaha 100% yamebebwa zaidi na mwitikio wako kuliko yalivyobebwa na matukio. Sasa watu wengi sana inapofika kwenye swala la furaha wanaamini kwamba watakuwa na furaha tu endapo hii 10% itabadilika. Na watu wengi wanaisema hii 10%. Atakwambia sina furaha kwa sababu sina pesa, sina furaha kwa sababu nimedharauliwa, sina furaha kwa sababu sina kazi. Lakini kumbuka hayo yote unayoelezea ni 10%. 90% imebebwa na mwitikio wako. Ndio maana watu wawili wanaweza wakapata shida zinazofanana, lakini mwitikio wao ukawa tofauti. Wote wanaweza wakafeli shule, lakini ukashangaa mmoja anakuwa na furaha, mwingine hana furaha. Kwa nini? Kwa sababu kufeli shule ni 10%. Mwingine akiwa na 10% ya kufeli shule, 90% ya mwitikio wake inakuwa ni yenye furaha. Lakini mwingine akifeli 10%, 90% anaikosa kabisa. Kwa matokeo yake nini? Hii anaipoteza, anabaki na 10% tu ya kutokuwa na furaha. Kwa hiyo kwenye maisha ni muhimu sana kujua kwamba furaha yangu mimi haijabebwa na matukio na maneno watu wanayosema na vitu vinavyotokea. Furaha yangu haswa imebebwa katika namna ambavyo ninaitikia mambo yanapotokea. Ndio maana ni muhimu sana kujifunza kuanzia leo, vitu vinapotokea ujue namna unavyoweza kuvikabili kwenye maisha yako. Kinachobeba furaha sio mambo watu watasema, sio vitu watu watafanya, sio matukio yanayokutokea. Kinachobeba furaha ni mwitikio wako. Kuna mtu mmoja anaitwa Nick Vujicic. Nick Vujicic yeye hana mikono, hana kabisa mikono hapa, hana miguu kabisa, yaani amebaki tu kiwiliwili. Lakini leo anatembea nchi mbalimbali kutoa hamasa kwa watu na kuambia watu wawe na matumaini na maisha. Kwa nini? Hajaruhusu hali yake imfanye akose furaha. Na wewe usiruhusu hali yako au mambo yanayokutokea yakose furaha. Uwe na mwitikio chanya. Furaha imebebwa katika mwitikio wako. See you at the top.